Dr. Amani Kilemile, mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Momba. Kimsingi katika halmashauri ya wilaya ya Momba hatuwezi kusema kuna hali ya njaa, kwa sababu kwa msimu ambao tumevuna sasa hivi tumevuna tukiwa na ziada ya nafaka, kwa maana kulikuwa na ziada tani zaidi ya 5,500. Kwa hiyo swala la upatikanaji wa chakula si tatizo, na tunapozungumzia uhaba wa chakula tunatakiwa tuzungumzie kwamba hakuna kabisa uwezekano wa kupata chakula katika halmashauri ya Momba, lakini kwa mwananchi yote kama yeye ana uhaba wa chakula kama binafsi anaweza akapata chakula kwa mtu mwingine ambaye ameweza kuvuna vizuri. Kwa hiyo tukizungumzia hali ya upatikanaji wa chakula mpaka sasa hatuwezi tukasema kwamba Momba kuna njaa. Tunapozungumzia njaa ina maana watu, yani hakuna kabisa upatikanaji wa chakula katika maeneo yote ya halmashauri ya Momba, kwamba wananchi wote hamna anayeweza kwenda kupata chakula kwa mwenzake aidha kwa kununua au kwa namna nyingine yoyote. Hicho ndio kiashiria kikubwa, lakini kimsingi tunazungumzia upatikanaji wa chakula kwamba kama unaweza kupata chakula kwa bei ambayo ina ni ile reasonable kwamba unaweza mtu kamudu, basi swala la njaa la kutopatikana chakula hilo swala halipo. Kimsingi hata miaka yote ambayo huwa hamna changamoto ya hali ya hewa, si kila mwananchi anaweza kuwa na chakula, kwa sababu tunatofautiana kwenye mahitaji na matumizi, kwa sababu sisi wananchi tunatambua kwamba wanalima kwa ajili ya matumizi ya chakula, lakini chakula hicho hicho kinafanywa biashara kwa ajili ya matumizi, kupata fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa mahitaji ya familia na kaya kwa ujumla. Tunatambua kwamba kuanzia ngazi za vijiji, kwanza kitongoji, vijiji pamoja na kata, kuna viongozi kule. Kwa hiyo tunaamini kama mwananchi ana changamoto yoyote ya upatikanaji wa chakula au kuna jangaLaNjaa, ni vizuri akaripoti kwa viongozi ambao wapo kule. Wao ndio wanaweza wakapeleka katika channel, yani kwa maana ya utaratibu sahihi ambao unaweza sasa tukajua kama kweli ni kuna tatizo au ni mtazamo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tutumie njia sahihi ya upelekaji wa taarifa kuliko hizi za kutoa tu kwa utashi. Kuna utaratibu ambao upo, serikali ishaandaa, kuna kamati ya maafa ya wilaya na ngazi ya mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao upo, kama ikitokea basi hiyo kamati itafanya kazi yake na wananchi hawezi wakapata madhara makubwa.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.